Yeah. Hey guys, mambo, good morning. Yeah, nipo Mtindo Bora. Yeah. So nataka kusema hivi, si mnajua mi ni mwanaharakati wa masuala ya maendeleo ya wanawake. Jamani, jana CCM wamenifurahisha sana, wamenifurahisha kwa sababu kwa mara ya kwanza chama kikubwa duniani, CCM ni miongoni mwa chama kikubwa duniani. Ukiangalia vyama vya siasa vikubwa duniani, CCM iko inashika kama namba 11. Kitendo cha kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea rasmi, sasa amechaguliwa sasa na wajumbe wa mkutano mkuu maalum. Hiyo ni hatua kubwa sana ya harakati za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Ni historia kubwa sana. Yaani huyu mama anaendelea kuweka historia, ameweka historia nyingi, na jana anaweka historia mpya ya kuchaguliwa na chama chake kikubwa kabisa cha siasa nchini Tanzania, lakini ni chama kikubwa duniani. Sasa hii maanake nini kwa wanawake? Maanake ni kwamba usitafute excuse pale ambapo watu wanaweza wakawa wanakukatisha tamaa na kuona huwezi, onyesha kwa vitendo. Haikuwa bahati mbaya Rais Samia jana kuchaguliwa, kupitishwa na wajumbe wote wa chama chake, sio bahati mbaya. Kuna kitu wamekiona kwake, amefanya kazi, na sio kwamba walianza tu kumwamini. Najua kuna wakati hawakumwamini. Nakumbuka kipindi cha DP World vita ilikuwa kubwa, wakati anapokea nafasi wengine wanasema oh, hiyo hajachaguliwa, hiyo ni nafasi ambayo sio ya kwake na nini, maneno mengi. Binadamu hajawahi kukosa maneno, lakini kama unajua unachokifanya na unajiamini, fanya, onyesha. Nakumbuka Mama Samia wakati anaingia, kaa upande huu, huku kuna giza. Wakati Mama Samia anaingia madarakani, wakati anafanya mkutano wa kwanza na wanawake, maana alikuwa na system ya kuongea na makundi mbalimbali. Alipoongea na kundi la wanawake, alituambia koleza rangi pale ulipo, koleza rangi, yani fanya kazi, piga kazi piga kazi mpaka wenyewe waanze kukukubali. Ndicho ambacho wametuonyesha kwa vitendo kwamba kama wamemchagua yeye ndio mgombea urais wa chama chake, chama kikubwa Tanzania, Afrika na dunia, Chama cha Mapinduzi. Maana yake Mama Samia ameonyesha mwanamke anaweza akipewa nafasi. Kwa hiyo wanawake, pale ulipo, mi naomba niazime maneno ya Mama Samia, koleza rangi. Unafanya kitu gani? Watu wanakukatisha tamaa, that is not your business. Wanakukatisha tamaa, achana nao. Wewe do your work, fanya kila kitu ambacho wewe unakiamini unaweza kukifanya. Fanya, fanya mpaka mwishowe waje wakusaluti kama walivyofanya wana CCM kwamba sasa mitano tena mama, umetufanyia mambo makubwa. Ile miradi ambayo tulifikiri haitaendelea itabaki, umeimaliza na mingine mipya imeanza. Sasa hivi ukipita kila kona nchi inajengwa. So Mama Samia, saluti sana. Ninawaona wakina Mama Samia wengi ambao wanakuwa sasa hivi kwa ajili, yani hatutakuwa tena na huu wimbo wa wanawake wanafanyia ukatili yani sasa hivi ukifanyia ukatili ni ujinga wako na upumbavu wako, lakini tumeshaonyeshwa kwamba ukiamua unatoka kabisa kwenye hizo takataka za ukatili, umaskini na mambo yote ya staili hiyo. Mama Samia, big up sana, tuko nyuma yako. Tumefanya 50-50 na mama for 2 years kama sehemu ya kusapoti harakati zako na serikali yako. Kwa hiyo kwangu mimi, yani nina furaha, ni zaidi ya furaha kwamba umetupeleka tena kwenye next level ya kwamba chama kikubwa duniani, chama kikubwa Afrika, chama kikubwa Tanzania kina kwa mara ya kwanza kinamwamini mwanamke kwa kura zote kwamba huyu ndio mgombea wetu wa urais. Oh, yo, mwa, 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 mwa. Thank you very much. Good.